Ninayo heshima sana mbele za Mungu kusimama mbele yenu kueleza jambo ambalo Mungu alitupa maono kwa njia ya One Stop Jawabu. Kwa nini tuliita One Stop? One Stop maana yake ni kwamba ni mahali ambapo ukaenda sehemu moja ukapata majibu yote. One Stop. Tuna kila sababu ya kushukuru idara mbalimbali ambazo zimeshughulika pamoja nasi. Tulikuwa na organization mbalimbali za serikali, tulikuwa na watu mbalimbali wamefanya kazi, si manispaa ndio tumefanya kazi, ila ni kazi ya kila organization ambayo imeandikwa au imepewa kazi ya kufanya kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wangu wa wilaya ndugu Godwin Gondwe au Double G kuwapongeza na kuwashukuru sana wakuu wa taasisi zote pamoja na wakuu wa idara mbalimbali, tangu mtendaji wa mtaa mpaka watu wote waliofanya kazi pale, nawapongeza sana. Kazi hii ilikuwa si nyepesi na bado tunaendelea. Kwanza ndio tuko katikati. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kila mtumishi aliyefanya kazi pale. Pamoja nami na DC tumepita kwa kila banda na tumepita kwa kila organization. Tumeona kila mmoja alivyokuwa yuko busy kushughulikia maisha ya Mtanzania. Tumefanya kazi hii na sio kwamba tuna beep, na nitawaeleza kesho kwamba tunaendelea wapi, kwa sababu tumeamua na tunamaanisha. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli amesema tuwaende tukawaguse wananchi, na we are serious on that, na hatutanii. Sasa usipofanya hivi maana yake unatukwamisha, hatutakubali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru, mmefanya kazi kubwa. Kwa mfano nikiangalia takwimu zetu hapa nitasema kwa haraka haraka. Kwa mfano kwenye eneo la ofisi ya mkuu wa wilaya, katika eneo la TAKUKURU watu 602 walihudumiwa. Eneo la jeshi la polisi watu 125 walihudumiwa. Katika eneo la uhamiaji ndugu, kulikuwa watu wengi zaidi 3537 uhamiaji. Kumbuka sasa, hebu niambie, tusingeweza kukaa nje for 7 days. Tumeweka matenti pale, tumefunga matenti pale, hao watu wote kesi za uhamiaji 3537 zisingehudumiwa. Lakini jeshi la zimamoto watu 20, idara ya kazi watu 20. Ukienda kwenye ofisi ya manispaa ya Temeke, biashara watu 28, ardhi watu 221, maendeleo ya jamii 1560, mapato 125, DMDP watu 15, kilimo 25, mifugo 12, elimu msingi watu 50, elimu sekondari watu 19, uchaguzi watu 17. Watu wamekuja kuuliza habari ya uchaguzi, wako well informed, wanataka kujua kitu gani kinaendelea. Lakini mali asili watu 18, usafiri na mazingira watu hawa watu 23, afya watu 7223. Lakini haikutosha, utawala watu 1600 na 150 walihudumiwa pale. Lakini watu wa TEHAMA 550 watu walienda kuuliza habari ya TEHAMA. Na mlikuwa mnaona mambo yote yanaruka huko barabarani kwenye anga, ni kwa sababu ya watu wa TEHAMA. Lakini taasisi nyinginezo, NIDA peke yao, NIDA watu 24,750. NIDA peke yao watu 24,000. It is amazing. For only 7 days. Lakini haikutosha, RITA watu 12,054. Hii ni kazi ya serikali ya awamu ya tano inafanya. BRELA, na mimi nilikuwa mteja wa BRELA pale, mliona. BRELA watu 67. NSSF watu 360, NHIF 570, NMB 430, TANESCO NMB 430, TANESCO watu 215, CRDB watu 5734, watu wa sheria TLS watu 2120 walishughulikiwa. Watu wengine Tigo walikuwa watu 350, Tantrade watu 200, Ori Meats watu 221. Kwa kweli kazi zote zilifanyika. Lakini niseme jumla sasa, Jumla kuna watumishi housing kulikuwa 129, lakini jumla ya watu wote tuliowahudumia siku hiyo ni watu 82,340. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Temeke ndugu Godwin Gondwe na kwa niaba ya mimi mwenyewe kama mkurugenzi, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kila organization ambayo imefanya kazi pamoja nasi. Na it was only 7 days na tuna siku 14. Na nichukue nafasi hii kusema rasmi kwamba kesho tunaanza, kesho tarehe ngapi? 22 tunaanza pale katika eneo la Mwembeyanga kwa siku 7 again. Hapa katika siku 7 zilizopita tumewahudumia watu 82,340. Na we are expecting kufanya vizuri zaidi Mwembeyanga kwa sababu watu wengi wamesikia taarifa hizi na watatoka kila eneo wakija mahali pale. Na ningechukua nafasi hii, nilisema siku nyingine kwamba si vizuri, si vibaya na ni vizuri sana ukiona mwenzako anafanya vizuri kwa in terms of development ukamuiga. Ningechukua nafasi hii kuwaambia halmashauri zingine wachukue nafasi hii kusikiliza wananchi. Wananchi wana matatizo mengi. Wananchi wanatuhitaji tutoke ofisini tukawasaidie wananchi. Mimi sisemi kwamba watu hawatoki ofisini. Ningechukua nafasi hii kuwaambia halmashauri zingine Dar es Salaam au Tanzania nzima, if you think there is something better from Temeke, this could be the one, take it, kwa ajili ya maisha wa Tanzania wapate kubadilika.